Ate mwauga kava mundigitwekaga atia? Kava mundigitwekaga atia? Asanti sana. Nataka kushukuru sana na karibu sana Waziri Geoffrey Ruku ambaye ameingia sasa hivi. Pigieni makofi. And Your Excellency, allow me to thank you for appointing Mheshimiwa Ruku. Siku ile ulinipigia simu kaniambia umeamua utamfanya waziri. Niliogopa, nikakuuliza, Your Excellency, you have just brought a by-election at my doorstep. Because alikuwa MP wa Mbeere North. Nikakwambia unajua sasa that means a by-election. Ukaniambia usijali, we'll cross the bridge when we get there. Usijali, tutapigana wakati ikifika. I want to thank you in a very special way. This guy, Ruku. Ruku means firewood. That is the meaning of Ruku. A strong firewood. Na huyu pia tunamuita Rokoro unekaga. Yaani kumvunja ni ngumu. It is the first time in a long time, Your Excellency. And I know 2022, 2023, and part of 2024, we had a CS from Embu. But we never saw him anywhere in Embu. Lakini huyu Ruku, Your Excellency, si ati amekuja hapa juu yako. Tunamsikia Manyatta, Runyenjes, Mbeere North, Mbeere South. Pigieni Mheshimiwa Ruku makofi. We can feel him. We can feel him, and we thank you for appointing Waziri Ruku. Your Excellency, I want to thank you in a very special way kwa sababu tuko na club inaitwa 3KFC. Team ambayo ni ya hapa Manyatta na imetupatia a lot of favor and name kama Embu County. You have supported them when Mheshimiwa Muchiri was the MP, mkawanunulia bus. Ukawasupport tena nikiwa governor, tukafanya harambee, you sent me with money, nikawaletea. 3KFC sasa, Your Excellency, wako sasa Kenya Premier League. The first team in Embu history kufika hapo. Tunakuomba uendelee kuwashikilia. Ni vijana very hard working. Tulikuwa na match kubwa sana na Migori hapa siku ingine, and they have brought Embu County together. Thank you for that support. Kwa sababu sitaongea tena, nataka kukuomba unipatie 3 minutes niambie hao watu wa Embu jambo moja tu. Andu akwa nĩ mũkũnthikĩrĩria ndagĩka 3 tu. Your Excellency, nataka kuambia hao watu wa Embu why nimesimama na wewe na serikali yako. I am blessed, mimi nimebarikiwa kwamba nimekuwa katika serikali tatu zikifuatana. Na ni Mungu amenifikisha hapa, sio mimi. Nilikuwa hapo wakati wa President Kibaki miaka 10 tukiwa na Waziri Njeru Ndwiga. Nikakuwa hapo wakati wa President Uhuru Kenyatta. Tulikuwa pia na Mheshimiwa Muchiri and a bit of it with Mheshimiwa Karemba. So I am blessed that I have seen 3 governments as a leader. Na Mungu akanibariki vile I have seen many come and go. Wanakuja, wanaenda, wananiacha. Sio ni baraka? Na ni Mungu, ni Mungu. I want to tell you something. Wakati wa President Kibaki, I'm talking about the time mimi nilikuwa Embu County, President Kibaki alitufanyia kazi. Alijaribu sana kufufua kahawa, maziwa, majani chai. Na haikufika mahali tulikuwa tunatarajia, lakini alijaribu juu alitoa mbali sana. Barabara kwa miaka 10 alituwekea lami ya kutoka Mutondore mpaka Kianjokoma.
Na ikifika pale Manyatta Market ikaingia pande ya Kairore. Hiyo barabara ilikuwa inasukumwa na Waziri Njeru Ndwiga, 18 kilometers. For 10 years, 18 kilometers of lami is what Embu County got. Because Mbeere North, Mbeere South, hata Runyenjes, we never got any lami under President Kibaki. And I was there then an MP for Runyenjes. Tukaingia term ya President Uhuru Muigai Kenyatta, 10 years. Tukapata barabara ya lami kutoka kwa Mheshimiwa Njagagua, alikuwa ndiye MP siku hizo. Tukaitoa mahali inaitwa njia ya Kiritiri kwenda Siakago, tukakuja nayo kutoka Siakago kwenda Ugweri, kwenda Runyenjes, kwenda Kianjokoma, kwenda Kiriari mpaka Kibugu. The total was 65 kilometers. We never got any other lami under President Uhuru Kenyatta for 10 years. And then, sorry, tukapata hii ya kutoka Muthatare kwenda mpaka Siakago. How many kilometers is that? About 20 kilometers. And Your Excellency, hiyo barabara imeharibika tena vibaya sana. Tutaongea tuone vile tutafanya recarpeting. So in 10 years, let's say we got about 80 kilometers ya lami katika uongozi wa President Uhuru Kenyatta. Tukafika wakati wa President William Ruto, na bado niko najionea na macho barabara ambazo hazijawahi pata lami. Kwanza akakuja akamaliza hii ya Muthatare kwenda Kimangaro, akaimaliza. Akakuja akaanza akamaliza hiyo, mmesikia Karemba akiongea juu yake, inaitwa kutoka Kieni Kathanjure mpaka Karurumo, ikawekwa lami. Ilikuwa imekwama, ilianza wakati nilikuwa MP, ikakwama, akamaliza. Akatengeneza hizo zingine zote, mmesikia Mheshimiwa Karemba akiongea juu yake, Rokorire Kathageri, that's about 10 kilometers. Ameongeza ingine kutoka Kathageri mpaka Kanyuambora. How many kilometers, Mheshimiwa? 18 kilometers. Bado kutoka mahali kunaitwa Kararetire kwenda mpaka Rokorire, it's part of the hii ingine ya Kanyuambora, same contract, another like 5 kilometers. Akakuja akakuta hii ya Kairore imekwama, ikaenda kidogo ikakwama, ameikwamua tena, inaenda mpaka mahali kunaitwa Irangi, another I would say 10 kilometers. Akaenda mahali inaitwa Kevwe, akachukua Kevwe kwenda mpaka Kevote mpaka Ndore, that's about 20 kilometers. Amechukua ingine Kevwe, Kithemo, Ena, another 18-20 kilometers. Sasa hivi tumemwambia mambo ya Gatondore mpaka Gakwegori through Carolina, na hiyo pia is about 7 kilometers. Hapa Embu Town zile barabara zimetengenezwa za 1 kilometer, 2 kilometers na kura mingi sana, mingi sana, hata nyinyi mmeona. Nikiangalia tukienda Mbeere South ambaye haijawahi ona lami isipokuwa barabara ya kutoka Embu kwenda Kiritiri mpaka huko Ukambani, amechukua PI Mashanga 48 kilometers ambayo contractor anaingia, contract awarded anaingia kwa Mheshimiwa Muriuki. Kutoka Kiritiri kwenda mahali inaitwa Kiambere, mahali watoto hawajawahi ona lami, saa hii contractor ako ground about 25 kilometers. Is it 30 kilometers? Kutoka Gashoka Kwenda Gachorere, hiyo imeisha, Your Excellency. Sasa inaenda kuingia pande ya Kirinyaga. Hiyo ishaisha. Akaenda mahali kunaitwa Mbeere North. Mbeere North kutoka Kanyuambora mpaka Chicago. Ukiingia hiyo barabara hautaamini uko Mbeere ama uko Embu. A very good road imetengenezwa. Another about maybe 20 kilometers, about 20 kilometers. Ametoka tena kutoka Chicago, Kikuyare, ameenda mpaka Kirie, Momenje, mahali the entire ward haijawahi ona lami. Contractor ako site inaenda mpaka Ishiara. Another how many kilometers, waziri? 45 kilometers. Watu wangu, icio ni kilomita cigana tatarai? Nĩ ciavĩtũka 80 iria twĩkĩrĩrwe nĩ Kibaki, nĩ Uhuru. We have, Your Excellency, and this is factual, we have over 300 kilometers of lami inaendelea Embu County saa hii tukiongea. Saa hii tukiongea. Twende hapa Embu Town, tuko na soko ya 1.2 billion. The biggest market out of Nairobi iko Embu Town. Nilisikia juzi ukiwa Meru, kasikia kina Mpore na gavana huko akikwambia tafadhali tupatie soko kama ile unajenga Embu. Simupige makofi jameni. Soko ambazo zilianzishwa wakati wa Kibaki zinaitwa ESP markets. Kangaru, Ishiara, Karurumo, Ogwere, Makutano, Keriare, hizo zote hazikuwa. Buvore hazikuwa, zilikuwa zingine hazikuanza, zingine zimekwama. Amekuja amejenga tena. Hapa tuko na stadium ambayo hatukuwa nayo jameni, ilikuwa the first project alitutengenezea. Affordable housing tuko na 100 units zimeisha hapa Embu na tunaongezewa zingine 600 huku Embu County. Jameni, andu a Ngai, riu mukinambira nyume thirikari ri nthie ku? Nthie ku mbira itu nthie ku? Mnataka tukae kwa serikali ama tuwe nje? Hiyo maendeleo inatoka kwa serikali ama inatoka huko kwa one term? Ni kwa serikali. Ruto nĩ turenda barabara ya Gatunduri na nĩ mwaigua twamiarĩrĩria bana Mheshimiwa Kobole, tutikare thirikari ri andu akwa. In other words, Your Excellency, mimi nimekusikiza mara mingi. I listen to you keenly. Ulisema hivi ukisoma speech Parliament, State of the Nation. Ukaambia Wakenya, for 60 years, Kenya tumejenga only 20,000 kilometers of lami in the whole country in 60 years. Ukatuambia in the next 7 years kutoka last year you want to do 20,000 kilometers of lami. Na ukatuambia that is why umeanzisha the infrastructure fund. Tusikuwe tunangoja pesa ya tax ndio tujenge lami. So I want to tell you, Your Excellency, where I'm going to stay with you. Because nitakaa na wewe. Siendi, siendi mahali. Ni mwegwe andu akwa. Siendi. And because I know you're getting a second term, I'll stay with you because I want 2,000 kilometers of lami in Embu County out of the 20,000. Na mimi nitakuwa nakaa hapo hapo State House gate kila siku mpaka nipate 2,000 kilometers of lami coming to Embu County. Out of that 20 ambayo unatengeneza. Na I'll tell you why, Your Excellency. Kwa sababu nimejua kazi yetu hii miaka yote tumekuwa tunazindikisha watu wengine. Tunawazindikisha, wanapata vyeo, wanatusahau, wanajaza lami kwao wanatusahau. Sasa ni sisi tutajitetea kwa yule anatusikiza. Haangalii ukabila, haangalii ati sisi ni wachache, anatuangalia kama watu wake. Na huyo si mwingine ni William Samoei. Ni mwambigua andu akwa Embu. Ni mwambigua.
Nĩ mwetĩkĩra tũthiĩ na mbere kũnyitĩra President William Samoei Ruto? Nĩ mwerewa nĩ Karinda aremetwo nĩ kuma kuo? Kwa sababu mdomo haiwezi saidia watu, matusi haitasaidia watu. Sasa Your Excellency, something very interesting. Waziri Ruku, nataka President asikie hii. Tumekuja kwako. Unajua mtu akikaa karibu na mkubwa lazima umnong'onezee ile yote ulikuwa nayo kwa roho, kwa sababu hautapata nafasi ingine kama hii. Lakini Your Excellency, we feel as the people of Embu that we have gained more from you than any other president in the past. I know, Your Excellency, you're giving us a hospital ile imetajwa na Mheshimiwa wa Muthende ya 450 million Kenya shillings. Na hiyo tayari tumesign contract, tumesign na inakuja kujengwa, a maternal and child health. Hii ya Embu, Your Excellency, umeenda Italy, umetafuta pesa, ukaniambia, "Governor, niliona hospitali yako sio mzuri sana, ni ya zamani." The president is building for us a hospital of 1 billion Kenya shillings hapa level 5. Teriu mukinambira nyume vo. Tukae ndani ama tutoke? Tukae ndani ama tutoke? Tukae ndani ama tutoke? Na tutigauke kwenderua guoya na makasiriko. Marakara nĩ maku. Na guoya ũrenda gũtwenderia nĩ twarega kũmĩgũ. Sisi tunataka watu wetu wasaidike. And that is the best legacy we can leave behind for our people. My good people, kwa hayo mengi tumeongea sana na nataka kushukuru viongozi wote ambao wameongea siku ya leo. You know, Your Excellency, I wanted to tell you, tumekuja kwako, tumetetea mabarabara, tumetetea mabarabara. Kuna kiongozi hapa anazunguka akisema hakuna kazi imefanywa, hakuna kazi imefanywa na Ruto, one term, one term. Wakati aliona barabara imeanza, alikuwa wa kwanza kwenda inspection na akapigwa picha. Akasema, "Mnaona ile kazi mimi nafanya?" Selfie ikapigwa. Your Excellency, wacha kazi yako ikuongelelee. Kawira wike atia? Kawira wike atia? Sasa ukisimama hapa utawaambia hao watu wa Manyatta na Embu, kama hapa hao viongozi wameketi hapa wote, kama kuna mwingine amekuja kukwambia shida ya Embu isipokuwa sisi ambao tumekaa hapa, waambie tu kweli, ndio watu waache kungoja wakati mambo inaenda mzuri ndio unakimbia kupigwa picha. Tafadhali, tunataka kukuona ukienda na sisi kutafuta hiyo ikifanyika tukuje tupigwe picha, lakini si kungoja unachungulia, ukisikia contractor ndio huyo unakimbia hapo. Tafadhali tufuate State House, tuendelee kutafuta mabarabara ya watu wetu hapa Embu na Manyatta. May God bless you very much. God bless you. Nimeshukuru sana. Na sasa it is my honor and pleasure to welcome.